Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, fa inna min waraikum ayyaman, kwani mbele yenu kuna siku, asabru fihinna mithlu alqabdi ala aljamri, kusubiri katika siku hizo ni mfano wa kushika kaa la moto. Asabru fihinna mithlu alqabdi ala aljamri au mithla alqabdi ala aljamri, ni kama kushika kaa la moto. Qala hadha fi akhir zaman, hii ni mwisho wa zama, inda ghurbati lislam, wakati wa ugeni wa Uislamu. Hii ni akhiri zaman, ndio sasa akhiru zaman ni hii, akhiru zaman ni hii tulionayo, inda ghurbati lislam, wakati wa ugeni wa Uislamu. Tuko katika zama hizo, tuko katika zamani ya ghurba, ugeni wa Uislamu. Kila unalofanya waambiwa hilo ni jipya, ndio ugeni wa Uislamu. Watu wamekuwa wageni katika Uislamu, watu wa sunna wamekuwa ni wageni, ghuraba. Kwa sababu gani? Watu wamezoea mambo ya bid'a, watu wamezoea mambo ya maasiya. Sasa watu wakiwa multazimin bisunna, wengine wanaona hawa ni wageni katika Uislamu, ghuraba. Idhan tuko katika siku hizo, asabru fihinna mithla alqabdi ala aljamri, kusubiri katika siku hizo ni kama kushika kaa la moto. Nani anayeweza kushika kaa la moto akakaa nalo sekunde mbili tu akalishika hivi? Nani? Ndiyo siku hizi kusubiri ni ngumu sana. Qala hadha fi akhir zaman inda ghurbati alislam yahtaju almuslimu ila sabr, Muislamu anahitaji kusubiri. Siku hizi Muislamu anahitaji kusubiri, wa illa fa innahu sayalqa minan nasi ta'ba wal mashaqqa, vinginevyo atakuta kwa watu uzito na tabu na usumbufu. Liannahu yaishu baina unasin yukhalifunahu fi kulli shay, kwa sababu mtu anaishi baina ya watu ambapo wanamkhalifu katika kila jambo. Kila jambo wanaona mbona huyu atuletea mambo mapya huyu, Wanaishi, mtu anaishi baina ya watu yukhalifunahu fi kulli shay, wanamkhalifu katika kila jambo. Fa alayhi bisabr, ni juu yake mtu kusubiri. Wa alla yazhada bilhaqi, asiipe mgongo haki, wala yanjarifa ma'a nnas, wala sende akapotea pamoja na watu. Wa hadha yahtaju ila sabr, hii inahitaji subra. Wacha watu, wewe ukawa na msimamo wako, ukawa na subra, hii inahitaji subra kubwa sana. Liannahum sayadhumunahu wa yuayirunahu, watu watamkashifu, watu watamwaibisha. Au rubbama yuudhunahu, pengine watamuudhi, wayadhribunahu, na watampiga, au yuhaddidunahu, au watamtisha. Walakin alayhi an yasbira, lakini lazima asubiri, lazima asubiri, asibabaike wala asiogope. Mtu unaishi, jamaa zako wote ni watu wa bid'a, wewe peke yako ndio mtu wa sunna. Mtu unaishi, jamaa zako ni washirikina, wewe peke yako ndio muwahid. Unatakiwa uwe na subra, usibabaike na bid'a zao na ushirikina wao. Hakadha yahtaju almuslim, hivi ndivyo anavyohitajika kila muislamu awe hivyo, afuate haki, awachane na batili zao, awe na msimamo wa haki, awache batili, waseme wasemavyo. Ndivyo anavyotakiwa kila mmoja katika sisi, sababu sote hapa tukiangalia familia zetu zinaishi hivyo. Familia zetu nyingi zinaishi katika bid'a, familia za watu wengi zinaishi katika ushirikina. Sasa utawafuata katika ushirikina wao na bid'a zao? La, la tanjarif ma'a nnas, usende ukapotea pamoja na watu, usifuate mkumbo wa watu. Kuwa na subra, tekeleza sunna zako, tekeleza taa yako, uwe na subra. Siku hizi ni siku ngumu, pamoja na ugumu huo, lakini watu wanatakiwa wawe na subra, wajifundishe subra.
Subra naam ni ngumu, subra ni ngumu, lakini jaza ya subra ni kubwa. Unafahamu? Yaqulu ahadu ash-shu'ara, as-sabru mithlu ismihi, as-sabru mithlu ismihi murrun madhaqatuhu lakinna ladhatahu ahla min al-asali. As-sabru mithlu ismihi, subra ni kama jina lake. Jina lake nini? Shubiri. Mnajua shubiri, ile chungu ile ndiyo sabr. As-sabru mithlu ismihi murrun madhaqatuhu, ladha yake ni chungu. Lakini aqibatahu ahla min al-asali, lakini mwisho wake ni mtamu zaidi kuliko asali. Mwisho wa subra. Inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wabashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Hadhihi aqibatu sabri ahla min al-asali. Mwisho wa subra ni mtamu sana kuliko asali. Idhan almuslim yahtaju ila sabr, muislamu anahitaji subra, wa illa vinginevyo fa innahu sayalqa minan nasi ta'ba wal mashaqqa li'annahu ya'ishu baina unasin yukhalifunahu fi kulli shay. Muislamu anaishi baina ya watu ambao wanamkhalifu na kumpinga katika kila jambo. Fa alayhi bisabr wa alla yazhada bilhaqqi wa la yanjarifa ma'a an-nas. Hadha yahtaju ila sabr, hii inahitajia subra. Li'annahum sayadhummunahu wa yu'ayyirunahu au rubbama yu'dhunahu wa yadhribunahu au yuhaddidunahu, walakin alayhi an yasbira, ajilazimishe kusubiri. Li'annahu ala alhaqi, ajilazimishe kusubiri sababu yeye yuko katika haki. Hata lau qataluhu, hata lau wakamuua, li'annahu ala haqi, yeye yuko katika haki, asubiri hivyo hivyo. Kuna kijana alitufuata kwamba mzazi wake anataka kumwachia radhi. Mzazi wake anataka kumwachia radhi, sababu yeye ni salafi. Sababu yeye ni salafi. Shufu ghurbatul Islam. Angalia ghurbatul Islam sasa hivi. Si kama yupo hapa, hakuja leo. Mpaka sasa vita vikubwa na mzazi wake, kisa yeye ni salafi. Mzazi si salafi, ni hizbi. Mpaka anampeleka kwa mmoja katika mashehe hapa maarufu hapa mjini, anampeleka na kwenda kumshtaki mtoto wake. Mtoto anasema mimi ni salafi, baba anasema ondoka katika usalafi au nitakuachia radhi. Angalia ghurbatul Islam, jinsi watu wasiojua uhalisia wa Uislamu umefikia hadi hiyo. Ni ghurbatul Islam. Tunaishi katika zama hizo, tunaishi katika zama za zamani al-ghurba. Ndio hali yetu tulionayo. Ni juzi tu, mwezi uliopita tu, sio kitambo, miaka 5 wala mwaka mmoja, lala, mwezi uliopita tu alipelekwa kwa kushtakiwa kijana huyo mwanafunzi wetu. Ghurba. Naelezea mfano wa ghurbatul Islam, jinsi tunavyoishi katika zama hizi hizi alizozisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan hatta law qataluhu, hata law walimuua, anatakiwa na subra, li'annahu ala haqqi, sababu yuko katika haki. Falimamu Ahmad rahimahullah suhiba fil aswaqi wa dhuriba hatta ughmiya alayhi wa sujina rahimahullah. Alivutwa akakokotwa katika masoko, akatembezwa, akapigwa mpaka akazimia na akafungwa jela rahimahullah. Walam ya'ba bihadhihi al-umur, hakujali mambo haya, mateso hayo yote Imam Ahmad hakujali, akawa na subra. Hivi ndivyo anavyotakiwa kila Muislamu. Fa inna min waraikum ayaman as-sabru fihinna Mithla alqabdhi ala aljamr, kusubiri katika siku hizo ni kama kukamata kaa la moto.